Mambo yasiyopungua mangapi? Manne. Jambo la kwanza tunaona ni toba. Jambo la pili, ndani ya maombi ya kuingia kwa wakati huo unaoingia, uwe ni mmoja ni mrefu, lakini tendo hilo la maombi. Jambo la pili tunaona kuna imani. Jambo la tatu neno la Mungu. Jambo la nne ni shukrani. Sasa mambo hayo manne yanapatikana ndani ya jambo moja tu, uwe umeomba ni dakika 10 au ni dakika 5 au ni dakika 20 au ni masaa mangapi, lakini utaona mambo hayo yote yanapatikana humo. Ndio maana nakwenda kuzungumza juu ya namna ya kuomba na kufunga kwa ujumla wake. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini tunapozungumza kwamba ile tendo la kuingia kuomba namna hii, pap, unaingia hivi pap, kuingia kuomba, ni kwamba lazima uwe na imani. Imani ndiyo inakuongoza kuingia hapo, na kipengele hiki nitakizungumza baadaye kwenye kipindi chetu cha pili, kwa sababu si rahisi kuzungumza yote kwa wakati mmoja. Katika imani tunapata vitu: subira, tumaini na upendo. Lakini jambo lingine ni maombi ya shukrani. Yaani unapoingia kwamba pap namna hii, kuna shukrani ndani yake. Yaani ni ile unampa Mungu sifa na ukimshukuru alikupa nafasi na wasaa na muda wa kwenda mbele za Mungu ajibuye haja za watu. Shukrani inaonyesha furaha, inaonyesha kutambua kwamba Mungu ndiye mwenye majibu yangu. Kwa unaanza kushukuru hata kabla hujapata. Hayo yote ndani ya maombi utayakuta, iwe umefunga ama hujafunga. Lakini jambo lingine ni neno la Mungu, kwamba lazima neno la Mungu uongozwe nalo. Sawa eh? Kwamba lazima uongozwe neno la Mungu unapoingia kwenye maombi ya kufunga, kwa kuwa neno la Mungu linafanya nini? Linabeba ahadi na mafanikio, lakini inakupa nguvu ya kwenda mbele za Mungu. Kwa hiyo neno la Mungu lazima likae ndani yako. Lakini jambo lingine ni utakaso. Utakaso una vitu vikubwa vitatu ndani yake. Utakaso maana yake toba. Kwa unapoingia kwenye maombi ya kufunga au ni kuomba, kunakuwa na utakaso ndani yake kwa maana ya makosa. Alafu jambo la pili dhambi, na jambo la tatu uasi. Ila sisi vyote hivi tunaviita dhambi. Sawa eh? Lakini ndani ya utakaso unapotubu kuna dhambi ya makosa, ndio yale ambayo hata kama umekosea, umetambua nimekosea, umechukia, umefanya nini, umeghafirika, umemwazia mtu kwa upumbavu, umewaza vibaya ya mtu, umeongea uongo kwa njia ya simu, uko Dar es Salaam, unasema ndio niko Iringa, niko Makambako, nisubiri, sawa eh? Lakini unakuta ndani ya moyo unakuwa na hatia, nimeongea uongo, umeongea uongo ajabu ajabu, kamdanganya watu, sawa eh? Hayo tunaita dhambi ya makosa, ndio hayo ambayo kila wakati unapoenda kwenye mbele za Mungu unahitaji kuomba rehema. Mungu, naomba unisamehe. Tunakwenda sambamba, ninatubu. Ni dhambi ambayo peke yako unaweza kufanya nini? Unaweza kujiombea rehema mbele za Mungu. Lakini kuna dhambi nyingine, ni dhambi tunaita dhambi ambayo inakupelekea wewe uanze kunuka mbele za Mungu na mbele za watu. Ni dhambi kama vile za uzinzi, za uuaji, utoaji wa mimba. Yaani ni makosa ambayo unamkosea Mungu, unakosea na jamii, unakosea na watu wengine. Yaani inaenda inakuwa imeshazaa mtoto tayari. Sawa eh? Kwa hiyo ni dhambi ambayo inakusababisha uanze kunuka mbele za Mungu. Sasa dhambi ya namna ile kimsingi unazingatia na moyo, unajisikia kwanza kutubu, lakini ni dhambi ambayo huwezi kutubia peke yako. Unahitaji ile dhambi mpaka uiungame, uieleze, iwe ni mbele ya kanisa jumla, jamani, mimi nilifanya dhambi uzinzi sehemu fulani, nilikuwa nimesafiri, naomba Mungu anisamehe. Au vinginevyo unakwenda kumuona kiongozi, mchungaji wako, pastor, naomba unirehemu, nimefanya dhambi moja mbili tatu.
Kwa hiyo tunapata ondoleo la dhambi kwa kuungama dhambi kwa namna hiyo. Lakini kuna dhambi nyingine tunaita dhambi ya uasi. Hii dhambi ya uasi mara nyingi hata ukiombewa na mtu yoyote wala haiondolewi. Hii inategemea neema ya Mungu mwenyewe. Roho Mtakatifu anapoingilia kati juu ya dhambi hii, basi ndiye atakayekusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi napozungumza namna ya kuomba na kufunga na kwenda kukupa zana ya jumla kwanza, afu tutaingia kwenye utakaso. Kwa nini tunazungumza maombi na kufunga? Zekaria sura ile ya 8 mstari wa 19, mstari wa 19 hadi 23, tutaisoma haraka haraka tupate zana ya jumla, afu tutaingia kwenye utakaso sasa. Kama jambo la kwanza tutakwenda kuliangalia ambalo faida ya maombi inavyokuweka huru na kukupa uchangamfu na baraka tele. Mtusome haraka haraka, mtu mmoja, Pastor Kilembe, twende haraka haraka.
Kitabu cha Zekaria 8 mstari wa 19 na 23.
Ndio.
Biblia ya toleo la mwaka 2013 Biblia inasema kwamba Bwana wa majeshi asema hivi: saumu ya mwezi wa 4 na saumu ya mwezi wa 5 na saumu ya mwezi wa 7 na saumu ya mwezi wa 10 zitakuwa furaha na shangwe, sikukuu za kuchangamkia kwa nyumba ya Yuda.
Twende kwenye lengo.
Basi zipendeni kweli na amani. Bwana wa majeshi asema hivi, baadaye watakuja mataifa na wenyeji wa miji mingi. Wenyeji wa mji huu watauendea mji huu wakisema, haya, twendeni zetu kwa haraka tuombe fadhili za Bwana na kumtafuta Bwana wa majeshi. Mimi nami nitakwenda. Naam, watu wa kabila nyingi na mataifa hodari watakuja Yerusalemu kumtafuta Bwana wa majeshi na kuomba fadhili za Bwana.
Amen.
Bwana.
Ishia tu hapo hapo. Kwa ujumla utamalizia mambo mengine mpaka mstari wa 23 anasema saumu ya mwezi wa 4 na saumu ya mwezi wa 5 na saumu ya mwezi wa 7 na saumu ya mwezi wa 10 zitakuwa ni sikukuu za kushangilia na kuchangamka na kufurahi na mafanikio ambazo zitapelekea pia watu waanze kusema hakika Mungu yuko pamoja na wewe na tunamhitaji Mungu wako.
Amen. Ndio.
Sasa pale ni saumu. Saumu unazungumza ni maombi ya kufunga. Sasa zana yetu ya jumla hapa ni namna ya kuomba na kufunga. Ni tendo la kuingia kwenye maombi tayari kwako ni tendo la baraka na la mafanikio. Na ndio maana Yesu alifundisha kanisa namna ya kuomba na kufunga. Nasi kama watumishi wa Mungu tunahakikisha kanisa, kila mshirika aweze kujua namna ya kuomba na kufunga ili furaha ya maisha yake ipate kuonekana kwenye eneo hilo. Mambo mengi ambayo yanahitaji Mungu akusaidie, wakati fulani hayawezi yakaonekana endapo hii tenda hautaijua. Mambo mengi yatakwamishwa endapo kuomba na kufunga hautafahamu. Na ndio maana tunajitaabisha kuhakikisha kila mshirika anaingia kwenye zoezi hili ili apate furaha ya maisha yake, aweze kuona mafanikio, yale mambo ambayo yalikuwa yamezuiliwa hayaendi yapate kwenda, yeye mwenyewe awe jitu katikati ya majitu, katikati ya mji, katikati ya nchi. Mipango yako isiharibiwe, ndoto yako isiharibike, uzao wako usiharibike, kila tukiguza kwa mikono yako kipate kwenda. Ndio maana kwamba ziko ni sikukuu za kuchangamka. Kwa mambo mengi yanaharibiwa ya watoto wa Mungu leo ni kwa sababu hawajajua kipengele hiki vizuri. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa nimezungumza ile tendo la kuingia kwenye maombi tu pap, bila kuja ni dakika 5, ni masaa, ni siku, lakini tendo la kuingia kwenye maombi namna ile, tuna vitu vikubwa vinne. Tuna toba ambayo ni utakaso, lakini tuna imani, tunapata shukrani mahali pale, tunaongozwa na neno la Mungu hapo, na kwenda kuzungumza toba ambayo ni utakaso. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini kujitakasa tunapoingia kwenye maombi? Ni kwamba tunaanza kuomba rehema, kwa maana kila mwendaye Mungu lazima ajue kwamba Mungu yupo. Na toba maana yake ni kutubu dhambi na kuziacha.
Unapotubu dhambi na kuziacha tunaita ni kujitakasa. Unakuwa umejiweka kwa ajili ya Mungu, umetenga kwa ajili ya Mungu, na wewe ni chombo cha Mungu kimesafishwa. Kwa hiyo utakaso ni kusafishwa. Utakaso ni neno la kiroho linalomaanisha mambo ya kiungu, ni usafi wa kiungu, ni kujitenga kwa ajili ya Mungu, ni kujiweka wakfu kwa ajili ya Mungu. Ndio maana tunapata utakatifu. Sawa? Lakini mtu msafi ameoga vizuri, yuko mitaani, ukamwita mtakatifu, ni msafi. Lakini kiroho tunaita mtu msafi wa moyo, unamwona ni mtu msafi kama mtu mnadhifu sana. Sasa tunasema hapa tunaita mtakatifu. Ni mtu anaweza amevaa nguo ziko chafu chafu, lakini yuko ovyo ovyo katika, ukimwangalia hajajiremba, ni mzuri wa sura au ni mbaya wa sura kwa macho yako, lakini ni mtakatifu mbele za Mungu, ni mzuri, ameoshwa, anafaa kwa ajili ya Mungu. Lakini mtu ana dhambi moyoni, hata kama ana kasura kazuri kupita kiasi, kavaa vizuri sana, yani ni mchafu kwa kwenda mbele. Kwa hiyo utakaso ni kwa ajili ya kujitenga kwa ajili ya Mungu. Sasa hapa nitakwenda kuzungumza A na B. Sawa eh? A inaanza na utakaso, manake moja ni kufanya upya kwa ajili ya kuwekwa wakfu. Ezekieli 16 hatutaisoma, lakini Ezekieli 16 mstari wa kwanza mpaka wa 14 Mungu anazungumza jinsi ambavyo alituokota tukiwa tunagaagaa kwenye vitumbo vya mama zetu. Mama amezaa mtoto na mama yule akafariki wakati anazaa mtoto. Kwa hiyo mtoto yule ameunganishwa na kitovu, akabaki analia mahali pale, hana mtu wa kumsaidia wala kumhurumia. Mtoto ni mzima, mama kesha kufa. Kwa hiyo mauti inaanza kwenda kwa mtoto, mtoto anaanza kulia. Lakini Yesu akaja akapita, akatuona tumeungamanisha na mauti. Kwa akaja akakata kitovu namna ile, baada ya kukata kitovu namna ile, akakifunga sasa kitovu, akamwacha yule mauti mama, akatuchukua sisi kwenye vazi la nguo yake, akatuosha, akatusafisha, akatupaka mafuta, akatupa viatu vizuri na nguo nzuri, akatuvisha, akatulisha chakula kizuri na mafuta akatupaka, tukaota nywele, tukawa na nywele nzuri na matiti akaota, tukawa na watu wenye kupendeza sana mpaka kufikia hadhi ya kifalme. Haleluya! Kwa ndivyo alivyo mtu aliyekombolewa, anaonekana ni mwana wa ufalme mbele za mbingu, unapendeza mno, na ndio maana uhitaji kujichafua na mambo ya dunia hii na mambo ya dhambi. Wewe ni mtakatifu. Haleluya. Lakini jambo la pili katika A hiyo ni kwamba kujitakasa maana yake nini? Utakaso maana yake nini? Nataka tuzungumze kwa undani sana utakaso. Ni kwamba ni kuepukana na dunia na mambo yake, sio kutoka duniani. Waraka wa kwanza Yohana sura ile ya 4 mstari wa 4 mpaka wa 6.
Na ninyi watoto wadogo mnatokana na Mungu, nanyi mmemshinda, kwa sababu yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia. Hao ni wa dunia, kwa hiyo wanena ya dunia, na dunia huwasikia. Sisi tunatokana na Mungu. Yeye amjuaye Mungu atusikia, yeye asiyetokana na Mungu hatusikii. Katika hili tunamjua roho wa kweli na roho ya upotevu.
Sikiliza maneno hayo, utasoma tena Yohana 15 mstari ule wa 18 19. Tunaambia sisi tunatokana na Mungu nini? Kwa sababu tumetakaswa kwa damu ya Yesu. Kwa hiyo unapokuwa umetakaswa kwa damu ya Yesu, ni kwamba tayari wewe ni mwana wa Mungu, umetengwa na dunia hii, lakini hujatoka duniani hapa, bado uko duniani, lakini ni chombo cha Mungu, umesafishwa, umetakaswa kwa ajili ya Mungu. Haleluya. Soma Yohana 15 mstari ule wa 18 hadi 19.
Iwapo ulimwengu ukiwachukia, mwajua ya kuwa umenichukia mimi kabla ya kuwachukia ninyi. Kama mngekuwa wa ulimwengu, ulimwengu ungewapenda walio wake. Lakini kwa kuwa ninyi si wa ulimwengu, bali mimi niliwachagua katika ulimwengu, kwa sababu hiyo ulimwengu huwachukia.
Sikiliza maneno haya, utakwenda tena kuangalia Yohana 17, anasema ninyi sio wa ulimwengu huu, kwa sababu Mmetolewa ulimwenguni, mmechaguliwa kutoka kwenye ulimwengu wa dhambi. Kwa mtu kishachaguliwa kwenye ulimwengu wa uovu, kitendo cha kuchaguliwa ni kile kitendo cha kumwamini. Unapomwamini Bwana Yesu namna ile, anaosha mtu. Kwa faida sasa kuendelea kuwa mwana wa mbingu ambaye anatembea duniani, ambaye ametolewa, amejitenga na dunia, lakini bado yupo duniani. Unapoingia kwenye maombi unapata faida ya kuendelea kusoma na Mungu. Unapoenda mbele za Mungu, Baba Bwana, nakuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, sifai, lakini nakuhitaji wewe unisaidie, unitengeneze. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapoenda mbele za Mungu unapohitaji kupata mahitaji yako, unaanza kuona matokeo. Nenda kathibitisha tena Yohana sura ile ya 17 mstari wa 14 hadi wa 17, unaozungumza kwamba ni kuepukana na dunia wala na mambo yake, wala sio kutoka duniani. Kwa mambo ya dunia huhitaji kuyatamani tena baada ya wewe kuokoka. Mambo ya dunia ni bye bye. Unapoomba na kufunga unafanya dunia iende kukaa mbali. Unaposhindwa kuomba na kufunga, dunia inasogeza karibu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maombi yanakusaidia kujitenga mbali na ulimwengu, unaongezeka nguvu za rohoni. Hautang'ang'ana sana, dunia itakaa ndani yako. Tunakwenda sambamba. Unapoingia kwenye mambo ya media, ukianza kuangalia media, media inakuletea vitu vyote. Sawa, tuna dunia kwa kiganjani sasa hivi. Inakuletea vitu vyote. Kuna mambo ambayo unasema hili jambo hapana, hili hapana, hili sawa. Mambo hapana unayapita tu haraka haraka, unaangalia mambo yaliyo sawa, unajifunza jambo. Kwa kila kitu ambacho unakiangalia kinachokuja mbele zako ni elimu. Ni elimu ya kuzimu au ni elimu ya mbinguni. Sasa utaangalia unasimama wapi. Kama utasimama kwenye elimu ya kuzimu, ndio mambo ya kidunia ambayo Mungu amekutoa katika hayo, amekutenganisha na hayo. Japo huko katika dunia hiyo hiyo, dunia chafu, lakini amekutenganisha na mambo machafu. Kwa mambo machafu unahitaji kuyaondoa. Sasa yataondokaje? Ni pale ambapo una kanuni ya kuomba na kufunga. Kuna mambo mengine utaona ni kichefuchefu, wanaita chechefu, mambo chechefu. Hebu tusomee hiyo 17, Yohana 14 hadi 17. Haya, nakwenda jambo la pili, naona msomaji kwa mzito, utasoma kwa muda wako. Jambo la tatu ni nini maana utakaso? Ni kutopenda mambo yaliyomo duniani. Nini maana utakaso? Kwa maana nyingine ya tatu ni kutopenda mambo yaliyomo duniani. Waraka wa kwanza Yohana sura ya 2 mstari ule wa 15 hadi 17 tunakwenda kuisoma kama ilivyoandikwa.
Msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele.
Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tunapozungumza juu ya utakaso, tunazungumza juu ya kutoipenda dunia na mambo yake. Kwa nini? Kwa sababu dunia inapita na mambo yake. Mambo yote ambayo unaona ni mazuri, yanapendeza, maadamu yanafarakana na Mungu, ni mambo ya dunia, ni mambo ambayo ni kichefuchefu mbele za mbingu, na hayo mambo yanapita. Yanapita kwenda wapi? Yanapita kuelekea jehanamu. Bwana Yesu asifiwe. Usikafikia yanapita hivi yanaondoka zake, yanapita kwenda jehanamu, lakini neno la Mungu linabaki na dumu kuwa imara wakati wote. Na ndio maana kwa mtu uliyekombolewa kwa damu ya Yesu, maombi yatakusaidia kuepukana na mambo ya kiulimwengu. Jambo la nne ambalo tunalipata tunapoingia kwenye maombi na kufunga, hasa kwenye kipengele cha utakaso, ni kutofungiwa nira na wasioamini sawa sawa. Unapokuwa na muda mwingi wa kuomba na kufunga, unaanza kuwa na macho ya kuona wasioamini sawa sawa, kwamba hautaweza kufungiwa nira pamoja nao. Kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa pili sura ile ya 18 mstari ule wa 10
6:14.
Wakorintho wa pili sura ya 6 samani mstari wa 14 hadi 18.
Msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa, kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza?
Sikiliza sasa, maana yake kwamba usijiambatanishe na watu wasioamini sawa sawa. Wewe jiangalie maisha yako. Unajua kujiambatanisha na watu wasioamini sawa sawa kunategemea moto wako ulionao. Kama moto wako ni mdogo, utaongea na watu wasioamini sawa sawa, watu ambao wanamletea Mungu kichefuchefu, watu ndio marafiki zako wewe, watu wanaomchukiza Mungu ndio marafiki zako wewe. Lakini unapokuwa na moto ambao tunaupata kwa maombi na kufunga, utaanza kujitenga na hao wasioamini sawa sawa, na ni agizo. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Na utaanza kuamini na utaanza kuambatana na watu ambao wanaamini Mungu sawa sawa, ambao mtapeana moto. Mambo ya mbinguni yalivyo yanahitaji kusaidiwa kwa namna sio ya kawaida, lakini hauwezi kusaidiwa endapo hauko tayari kusimama kujitoa katika makongwa ya utumwa. Kuna mambo unahitaji uyasikie vibaya na moyo wako kwamba silitaki. Dhambi wakati wowote inaleta mabaya, inaleta madhara, inaleta laana. Dhambi hainaga jambo jema. Kila dhambi inapotendwa na mtu inasababisha laana juu ya maisha ya mtu. Kuna vifo vya ghafla, kuna mafarakano kwa sababu ya dhambi imesimama, kuna magonjwa, kuna mauti. Dhambi haina kitu chema, japo inatamanisha, japo ina mvuto, ina mvuto sana, lakini huo mvuto utakatika unapokuwa na moto wa maombi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitendo cha kuingia kuomba maombi dakika zako 30, lisaa lako ni moja, dakika zako 15, ile hofu unayokuwa nayo inakupelekea uweze kujitenga na ulimwengu wa giza. Na ni jambo la heshima kwa mtu aliyeokoka kuwa chini ya mkono wa Mungu kwa njia ya maombi na kufunga. Ni rahisi na inawezekana unapoamua. Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Amen.
Lakini nakwenda kuzungumza jambo lingine la nne kwenye kipengele A, ni jambo la tano. Jambo la tano hili na vipengele vingine vinne. Jambo la tano ni kutoshiriki dhambi za Babeli. Dhambi za Babeli, world system. Hizi dhambi za Babeli hizi ni zile dhambi za kimfumo ambazo utaona watu wote wanafanya. Ndasema mbona na yule anafanya, mbona napenda yule anafanya, mbona napenda yule anafanya. Tuna urokole wa plastiki ambao tunahitaji sasa hivi tuweze kupambanua urokole holiness, urokole halisi ni upi na urokole feki ni upi. Sawa eh? Hapa nina kaua kazuri sana, yuko hivi na dhambi anakwenda nayo. Huo ni wokovu feki na wote kumtambua, lakini leta tena ua original. Likikaa ua original litakaa hapo. Yaani hili ni photocopy ya ua original. Kwa ua hili halijajizalisha lenyewe, ila kuna ua kama hili duniani lipo. Ndio maana akaitengeneza na plastiki kama hili. Sasa tunahitaji kuona ua la plastiki kama lipo, kuna original iko wapi? Bwana asifiwe. Na ndio maana ya kujitenga na dhambi za nini? Dhambi za kimfumo tunaita world system, kutoshiriki dhambi za Babeli. Ufunuo wa Yohana sura ile ya 18 mstari ule wa 4 na wa 5 tutaisoma. Na hapo kuna vipengele kama vitatu vinne tutaviangalia. Bwana Yesu atusaidie.
Kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake, enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake, wala msipokee mapigo yake, kwa maana dhambi zake zimefika hata mbinguni, na Mungu amekumbuka maovu yake. Mlipeni kama yeye alivyolipa, mkamlipe mara mbili kwa kadiri ya matendo yake, katika kikombe kile alichokichanganyisha.
Aishia hapo, nafikiri tutamalizia mbele.
Amen.
Lakini ninachotaka kulenga hapa ni kwamba kuna mambo ambayo utaona Wakristo wengine wanafanya, ukafikiri kwamba Mkristo yule anafanya na Mkristo yule anafanya, basi mimi cha kufanya. Maombi yatakusaidia kuwa moto.
Kwamba hiki pamoja kweli mwenzangu anafanya hiki ni dhambi, hakifai, naachana nacho. Hiki anafanya naachana nacho. Kwa wewe utakuwa ni mfuata mkumbo, utaangalia neno la Mungu linasemaje, na Mungu ni mwaminifu. Roho Mtakatifu ataingia kwako, atasema na wewe kwamba hili acha, pale kwamba yule anafanya acha, acha, acha. Tunaishi nyakati za mwisho. Kwa hiyo kama kuna ua original liko na ua feki, ua original likikaa hapa utaanza kuona nyuki anakuja. Kama ua feki liko hapa na original liko hapa, utaona original nyuki anakuja, walio wanakuja wananyonya asali ndani yake. Hili halina asali. Ndio maana pale sema maombi na saumu namna hii kwenye siku itakuwa ni saumu za kuchangamka. Utafanikiwa na watu watakuja kwako, watasema mahali hapa ni pazuri, tutamfuata Mungu wako. Utakuwa ni mtu ambaye unabariki kizazi, unabariki maisha yako, unabariki jamii yako, na ulimwengu utakuja nyuma yako, kwa kuwa umekuwa ni ua original la kweli halisi, ni mlokole halisi, sio mlokole feki. Bwana Yesu akusaidie. Haleluya, haleluya. Sasa hapo kuna mambo manne ambayo tutakwenda kuangalia juu ya utakaso kwa undani. Ni kwamba jambo la kwanza ni kwamba tunaona katika Agano la Kale kwamba watu walitahiriwa kuonyeshwa kutengwa kwa ajili ya Mungu. Kwa hiyo ile alama ya tohara katika Agano la Kale ilikuwa inawakilisha kutengwa kwa ajili ya Mungu. Na katika Agano Jipya linazungumza watu wa sheria, kwamba huyu ni mtu wa sheria ambaye tayari yuko chini ya sheria. Utaona kwenye kitabu cha Warumi sura ile ya 2 mstari 25, hebu tuisome moja kwa moja, inakwambia walio chini ya sheria.
Kwa maana kutahiriwa kwafaa kama ukiwa mtendaji wa sheria, lakini ukiwa mvunjaji wa sheria, kutahiriwa kwako kumekuwa kutokutahiriwa.
Kwa hiyo tunaona hapa tohara inawakilisha kwamba kumbe huyu ni mtu wa sheria, na sheria inamfaa sana mtu ambaye anakwenda kwa sheria, lakini mtu ambaye anakwenda kwa imani, jambo hilo yeye anahesabiwa haki kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya imani, si kwa ajili ya sheria.
Ndio.
Lakini jambo la tatu tunaona jinsi ambavyo ilimaanisha kwamba ilimaanisha moyo uliotengwa kwa ajili ya Mungu. Utasoma pale mstari 24 29 Rumi 2, lakini hatusomi sasa hivi. Lakini jambo la nne ni kwamba Mungu anapendezwa na moyo safi. Hao ndio watakaomuona Mungu katika maisha yao. Nisomee Mathayo sura ile ya 5 mstari ule wa 8.
Heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu.
Kwa hiyo unapoenda mbele za Mungu tunapata utakaso kwake, tunajiweka kwa ajili ya Mungu kama vile wenzetu walitengwa kwa ajili ya Mungu, walifanya tohara ikiwakilisha moyo safi. Mahali pengine kitabu cha Yeremia 4:4 anasema jitahirini govi za mioyo yenu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana ile tohara ile unaiona katika njia ya mwili, lakini ilikuwa asili yake ni ya rohoni, kumaanisha moyo ndio unaotahiriwa. Na huyu mtu ameweka kwa ajili ya Mungu. Na ndio katika hizi heri 8 Yesu anazizungumza, anasema katika heri mojawapo Yesu anasemaje? Yesu na mwana anasema heri walio wenye moyo safi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Kwa hiyo ni kutengwa kwa ajili ya Mungu. Miaka 10 ongeze kwenye mguso.
Mimi sehemu ya kipokeo changu.
Hapa duniani tunapita, tunasafiri. Naomba Mungu akusaidie usiangalie mambo ya dunia hii. Nenda mbele za Mungu wakati wote, uwe msafi. Dakika yoyote Yesu anakuja na unahitaji kuingia mbinguni, na mbinguni anasema hakitaingia chochote kilicho kinyonge. Anasema hivyo katika Ufunuo wa Yohana 21 mstari wa 27. Kamwe chochote kilicho kinyonge hakitaingia, na yule afanye machukizo na dhambi hawataingia. Bwana Yesu asaidie.
Amen.
Kwa hiyo tuko duniani hapa tunasafiri, tunahitaji kupata mara 100 duniani hapa, lakini weka akiba kwamba mimi ninakwenda mbinguni. Dunia isiyo ya kwangu, mimi ni mpitaji.
Nazungumza na wewe uliokoka. Yasikusume mambo ya dunia hii, unaanza kuhangaika nayo sana, mambo hayaendi, unapaka unafadhaika, unamkosea mpaka Mungu. Na ndio maana tunahitaji imani. Kifika wakati kuna mambo yakaendi, wewe nenda mbele za Mungu, mwambie Mungu, mimi hapa nilipo siwezi chochote, na akili yangu imenyamaza kimya, na kutegemea wewe uliye Mungu mwenye nguvu zote, ushikae maagano. Bwana Yesu asifiwe. Na kwenda kuzungumza kipengele B kuhusu utakaso, ni kuangalia watu wa Agano la Kale. Watu wa Agano la Kale wanapotoka Misri, ilimaanisha kutengwa kutoka Misri, iliwakilisha kutengwa kwa ajili ya Mungu, kwamba tokeni katikati yao. Wanapotoka katikati yao, maana yake ni kutengwa kutoka Misri kwa ajili ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa wametengwa kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya Mungu. Kipengele hicho na kwenda kuzungumza mambo yasiyopungua manne. Jambo la kwanza, kitendo cha kutengwa kwa ajili ya Mungu kinamaanisha hivi: kama Farao aliwashikilia wasitoke Misri, vivyo hivyo shetani hujaribu kuwafanya watoto wa Mungu wasijitoe kwa Mungu kwa 100%. Jinsi ambavyo uliona wana wa Israeli walioshikiliwa kwa ajili ya nini? Wameshikiliwa na Wamisri wasitoke Misri. Sasa tuwatendee kwa akili watu hawa. Kwanza wana nguvu, wana uzazi mwingi, lakini wasikaongezeka tena, akatoka wakaenda nyumbani kwao. Hebu tuwashikilie hapa hapa, tuwatendee kwa akili. Na ndivyo shetani hata leo, watu waliotengwa kwa ajili ya Mungu wametakaswa kwa damu ya Yesu, wamesafishwa, wametolewa duniani kwa ajili ya Mungu, japo wako duniani wasafiri kwenda mbinguni. Shetani hatapenda ujitoe kwa 100% kwa ajili ya Mungu. Atatamani 50% ziwe kwa Mungu, 50% ziwe kwake, ili apate namna ya kukutumikisha. Kwa unahitaji kwa mjanja. Bwana Yesu asifiwe. Unahitaji kwa nini? Unahitaji kwa mjanja. Jambo la pili, shetani hutaka tuwe watu wa dini kwa kuto kujitenga na dhambi. Bwana atusaidie. Kwamba wewe si umeokoka na mimi si unaenda, kwani kuna sababu gani? Endelea kufanya, mbona huyu anafanya, leo anafanya, yule anafanya. Kwa shetani atajaribu kusema na wewe kuizoea dhambi ukafikiri ni sehemu ya maisha ya wokovu, kumbe sio hivyo. Kutoka sura ile ya 8 mstari wa 25 tuangalie jinsi ambavyo alivyo huyu Farao.
Farao akawaita Musa na Haruni akawaambia, enendeni mkamtolee Mungu wenu dhabihu ndani ya nchi hii. Mstari moja tu.
Soma na 26.
26. Musa akasema, haitupasi kufanya hivyo, kwa kuwa tutamchinjia sadaka Bwana Mungu wetu, na hayo machukizo ya Wamisri. Je, tutachinja sadaka hayo? Samani, na nimechanganya hapa. Musa akasema, haitupasi kufanya hivyo, kwa kuwa tutamchinjia sadaka Bwana Mungu wetu na hayo machukizo ya Wamisri. Je, tutamchinjia sadaka ya hayo machukizo ya Wamisri mbele ya macho yao, wasitupige kwa mawe?
Haya, shikilia hapo hapo. Kwa hiyo shetani atajaribu kung'ang'ana sana na maisha yako kwamba uendelee kujifariji katika dhambi, lakini kama vile Mungu kama vile Farao alimwambia Musa wana wa Israeli na Musa wake kwamba sasa nyie nendeni tu, kwa kuwa kuna uovu kama mnakokwenda, nenda mkafanye Bwana, mkamtolee Bwana sadaka, mkachinje dhabihu zenu, mkafanye Bwana ibada, afu mrudi. Na ndivyo hata wewe shetani atajaribu kukushikilia leo, kukwambia Bwana, kwani kuna sababu gani wewe kanisa ndio naenda na sadaka unatoa, jambo hili kwa nani anakuona, endelea tu. Ndio ujanja wa shetani. Kwa hiyo wewe kwako isiwe hivyo, lakini maombi yatakusaidia sasa, sababu Mungu anazungumza kwenye maombi, atasema na wewe kwamba mwanangu, hiki hakifai, hiki hakifai.
Lakini kama maombi atakuwa nawe, utakuwa ni mtu wa dini, utakuwa mtu wa mwilini, utaenda kanisani, dhambi utafanya, sadaka utatoa, mbinguni hutaenda. Bwana asifiwe. Nazungumza na wewe, utasema mambo ya Mungu vizuri, utatembea kama mtakatifu, utakuwa na mtakatifu. Kama utafanya dhambi za sirini, jehanamu inakungoja. Na mimi ni mchungaji wako, niko hapa hivi leo nanawa mikono mbele yako. Usio ukafikiri ukifichama mbele yangu, mbele ya wapendwa, unafichama au unaogopa, unafahamu kisirisiri utakuwa salama au utakuwa salama. Mbinguni jehanamu inakungoja, duniani hapa tegemea laana, balaa na mafarakano, lakini kwako isiwe hivyo. Hatuingii kanisani kama fashion au kumfurahisha mume wako au baba yako au mtoto wako au nana watakuone. Tunaingia kanisani kwa sababu ya roho zetu ziende mbinguni, zisalimike na jehanamu, lakini tupate mara 100 duniani. Makwazo mengi duniani tunayaona yanashinda kufanikiwa, ya shetani anapanda anakuja kwa kokota watu, ni kwa sababu ya dhambi za chini chini, dhambi za sirini. Mungu anaziangalia sana. Naomba kwako isiwe hivyo, mwana wa Mungu uliyekombolewa kwa damu ya Yesu. Bwana akusaidie, ishi maisha matakatifu bila kujali uko mbele za watu, uko peke yako. Hata kama una fursa ya dhambi inakupa cheo, itakupa fedha, maadamu ni dhambi, basi pesa ipotee, cheo kipotee, ubaki na Mungu wa mbinguni, na Mungu atakuinua. Haleluya!
Amen.
Hatuji kuigiza kwa Mungu, tumekuja kwa Mungu jumla. Sisi ni wasafiri na wenyeji ya uso wa nchi. Haleluya! Jambo la nne, jambo la tatu nafikiri,
Ndio. Jambo la
Jambo la tatu ni kwamba shetani atataka wakati wote tuendelee kujishughulisha na dhambi.
ndio.
Soma mstari wa 28.
Farao akasema, mimi nitawapa ruhusa mwende ili mumchinjie dhabihu Bwana Mungu wenu jangwani, lakini hamtakwenda mbali sana. Haya, niombeeni.
Unasikia? Anaongea vizuri sana, hana waruhusu nenda, ila msiende mbali sana, alafu niombeeni. Ni maneno ya faraja, hana ubaya maneno kama hayo. Yaonesha upendo. Wakati wote shetani anaonyesha upendo wa bandia. Shetani anao upendo wa bandia. Anaongea pale na Adamu na anaongea na Eva. Alikuwa ongea, hajaenda kwa vitisho, anaongea vizuri tu kwamba unasemaje? Haina shida, ukila tunda namna hii, hebu liangalie jinsi lilivyo. Tunda lenye nzuri, latamaniwa, limejaa maarifa na ujuzi mwingi, na ukila tunda hili utakuwa na ujuzi na macho yako yatafunguka, utatambua mema na mabaya na utakuwa sawa na Mungu. Neno lugha nzuri tu. Na hapa tunaona Farao ambaye anabeba nembo ya Ibilisi. Waislamu wanamuita Firauni. Wanamuita Firauni. Sasa mwasikia Wazayuni tunakwenda sambamba. Sasa anaongea vizuri sana, nendeni tu, lakini lengo lake warudi. Anajaribu kuwanyatia, na ndivyo shetani atakunyatia. Lazima ujue lugha tamu ya Ibilisi ikoje na una uwezo gani wa kuikataa lugha tamu ya Ibilisi. Hata kama inakupa kionjo chema, achana nayo. Wewe umeokoka. Kama ni nyeusi sema ni nyeusi, ni nyekundu sema ni nyekundu. Mungu hataki, Mungu hapendi. Jambo la nne na la mwisho juu ya utakaso ni kwamba shetani hutaka na kupenda tutumie mali zetu kwingine kokote, ila hayuko radhi tutoe kwa ajili ya Mungu. Kutoka sura ya 10 mstari ule wa 24.
Farao akamwita Musa na kumwambia, haya, nendeni mkamtumikie Bwana, kondoo zenu na ng'ombe zenu tu na waachwe, watoto wenu nao na waende pamoja nanyi.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tunamuona Farao jinsi anavyotenda, anaonyesha huruma ya hali ya juu sana mahali pale. Anamwambia nani?
Musa na Haruni.
Anamwambia Musa na Haruni, haya waacheni nini? Waacheni watoto wenu.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Acha kila kitu, lakini nendeni na vyote mkamtumikie Mungu huko. Nenda.
Kwa shetani mara zote hatapenda tumtumikie Mungu kwa mali zetu kwa 100%, ila atatamani sana tutoe kwa ajili ya mambo mengine.
Ndio.
Na ndio maana ni rahisi mtu kwenda kanisani ana shilingi 50,000 akaja shilingi 1,000 kanisani. Lakini akitoka kanisani ni rahisi kwenda kutoa msibani ili aonekane na watu, akatoa shilingi 20,000, shilingi 30,000. Atatoka kanisani atakwenda kwenye chama cha siasa, atatoa shilingi 30,000, shilingi 40,000. Leo tuna mpira wa Simba na Yanga leo. Na utaona mwingine kwenye ibada ya jioni kwake ilikuwa ni jaribu. Hata ibadani hatakuja, atatoa muda wake kwa ajili ya Simba na Yanga. Yaani mambo ya ulimwengu yanachukua nini? Yanachukua nafasi. Sadaka ya Mungu inakwenda kwenye mambo ya ulimwengu. Na Mungu akuponye na Mungu akusaidie. Tunapohitaji kutoa sadaka ya muda kwa Mungu, inapoingia na mambo matamu ya dunia, kama udanganyifu wa shetani uko mahali hapa, ya kishetani yapoteze, mambo ya dunia yaache, mumpe Mungu muda wako kwanza. Ni rahisi mtu kwenda kununua tiketi ya Simba na Yanga, si ndio hivyo? Kwa shilingi 40,000, 30,000. Lakini kanisani hajawahi kutoa sadaka ya hiari 30,000, hajawahi. Lakini kwa mambo ya dunia hayo anafanya bila hila, tena kwa kufurahi na kwa kujiona yeye ni mwanachama kindakindaki. Hayo ndio mambo ambayo shetani anapenda ujishughulishe nayo. Kwa Mungu utaona ni mzigo, kwa Mungu utaona michango ni mingi, lakini mambo ya dunia utaona ni amina, ili wajakuzike vizuri ujipendekeze kwa watu. Lakini jambo la ajabu sana kwamba yale ambayo unajipendekeza nayo, unafika wakati wa kumuhitaji Mungu. Hautaomba Simba au Yanga, naomba nisaidie, nina shida, mtoto wangu anaumwa. Wewe ukapiga magoti kwa kilabu au kwa jamii ukamwambia Mungu, angalia mimi nawapaka sana watu sadaka, natoa sana kwenye misiba, kwenye harusi, natoa sana, hata hivi na kadi tatu ziko nne tano, nimetoa zote kadi tano hizo kwenye harusi, naomba nikumbuke. Ni kweli umetoa kwa jamii, jamii inakupa heshima, jamaa anatoa, na kwa kweli mtoaji mzuri, na kesho atakuletea na kadi zingine tatu zitakuja mfululizo. Watakwambia na bwana yule jamaa ni mtoaji mzuri, zitakuja na zingine tano, kwa utajikuta na kadi 40. Na kwa sababu unashughulika na mambo ya dunia, itabidi ujitahidi utoe sadaka kadi 40, na wengine mnaandika na kuandika kabisa. Lakini unamjua Mungu akishatoa ametoa, hakumbuki tena. Sasa wewe unaandika, siku ya shida yako nakumbuka miaka 5 imepita, miaka 10 imepita, nimetolea watu 1000. Unaanza kuandikia kadi watu 1000 uliowapatia, uliowahi kupatia, walishasahau. Na Mungu anafanya wasahau. Kwa hiyo lazima uangalie vitu ambavyo vitasababisha kesho na kesho kutwa au dakika yoyote unakwenda mbele za Mungu kumfanyia Bwana ibada, umetingwa. Ukimwambia Mungu, nikumbuke mtumishi wako, kumbuka zaka, kumbuka majenzi nayojenga kwa ajili ya kazi yako, kumbuka sadaka zako unatoa kwa ajili ya kazi yako. Mungu awe na sababu ya kukumbuka maisha yako. Kwa lazima sadaka zako zisome kwa Mungu, lazima muda wako usome kwa Mungu, lazima ule ujitoaji wako, ujitakaso wako ujisome mbele za Mungu. Je, dhambi umeacha? Kwa sababu dhambi kwanza itazuia kwenda mbele za Mungu. Katika Zaburi sura ya 68 69 18, kama ningaliwaza maovu moyoni mwangu, Bwana asingelisikia. Sasa acha kuwaza maovu moyoni, sasa ni mtenda dhambi. Kwa Mungu hataangalia maombi ya mtu ambaye hajatubu, anaangalia maombi ya mtu mwenye toba. Unaenda mbele za Mungu namna ile, maombi yale namna ya kuomba na kufunga mahali pale, kwamba Mungu nisaidie, nahitaji utetezi wako. Wewe ni mtenda miujiza, wewe ni mwamba wa vita, nakuja mbele zako, ni muhitaji, nahitaji msaada wako, ninaomba rehema zako, naomba msamaha, naomba unitetee. Kwa unapoomba rehema namna ile, umejipeleka mbele za Mungu namna ile, unatubu, moyo wako unaangalia, nimekosea wapi? Nimenena vibaya, nimewaza vibaya, nimeongea vibaya, nimefikiri vibaya, nimetamani ndani ya moyo wangu.
Imekuja ibada ya sanamu. Sasa unapoona hayo umejipeka mbele za Mungu na kuungama namna ile, alafu mwenendo wako haupo, hauna tuhuma ya namna yoyote, mapepo yanashinda kukamata maombi yako. Maombi yako yanaenda mbele za kiti cha enzi moja kwa moja, na Mungu anajibu haja ya moyo wako. Bwana Yesu atusaidie. Kanisa, naomba tuinuke. Tunaishi nyakati za hatari, nyakati ambazo mambo ni mengi, maendeleo ni makubwa kupita kiasi. Sasa hivi dunia iko kiganjani. Kwa kiganjani pale unatoa kila kitu. Ni uchaguzi wako, uelekee upande upi? Uende upande wa kushoto au uingie upande wa kulia. Lakini si kiganjani tu, bado unaishi na watu. Watu sasa hivi wamepinda, mawazo yao yote ni kuwaza dhambi, ni uovu. Isaya anasema, ole wangu maskini mimi. Isaya 6 mstari ule wa 3, wa 4, wa 5, wa 6 na wa 7. Anasema ole wangu maskini mimi, kwa maana nakaa katikati ya watu wabaya, na midomo yangu ni michafu, na macho yangu yamemwona Masihi. Pale pale nguvu zikamuishia, akaanguka chini namna ile. Ameanguka chini pwa, yani ameangalia matukufu ya kimbingu jinsi alivyo, akajiona hafanani nayo na hana sifa kuyaingia yale. Ndipo akaona uovu wa moyo wake, kaweza kuhudhuria mbele za kiti cha enzi. Yupo kwenye maombi, akaanza kutubu, yuko kwenye maombi. Bwana anamuonyesha mambo ya mbinguni, akajiona hana sifa, akaanguka chini kifudifudi namna ile. Akaona malaika aliyevaa vazi la bafta anaondoka, anakwenda kuchukua kaa la moto kwenye madhabahu ya mbinguni, ambako Isaya ameona mambo ya kimbingu, ambaye hana sifa na ni mtumishi wa Mungu wakati huo. Lile kaa la moto akalibeba yule malaika, akaja akamgusa kinywa nalo, akamwambia, haya, nimekutakasa, uovu wako umeondoka, simama kiwima wima. Isaya akasema kiwima wima, anatetemeka namna ile, kajaa mtetemeko mkubwa, lakini ibada za mbinguni zinaendelea. Kwa maombi na kufunga vitakusaidia kuhudhuria mbele za Mungu. Macho yako yatafunguka, mawazo yako yatatakasika, moyo wako utakuwa safi. Mambo magumu mazito utakuwa na uwezo wa kujieleza moja kwa moja, na utaona ubaya wako jinsi ulivyo. Mungu ana macho, Mungu ana masikio, Mungu anaona na ana miguu na ameketi kwa ajili ya kusikiliza. Yuko wapi mwenye haki wangu? Anasikia maombi ya wenye haki ili ajibu maombi yako, anaangalia. Na malaika wa uharibifu wapo, anaangalia. Ndio maana siku moja Mungu anamuuliza Shetani, umetoka wapi? Anamwambia nimetoka huko na huko duniani kuzunguka. Anamuuliza, umemuonaje mtumishi wangu Ayubu? Mwenye haki, mchaji Mungu, mwelekevu wa moyo, mwenye kuepukana na uovu. Yaani unahitajika kwa mtu akujivunia na Mungu. Yaani Mungu ajivunie wewe. Isaya anasema yule ni kwa sababu umemzingira. Sasa uwe wewe aliyezingirwa kwa sababu ya kwenda mbele za Mungu. Ayubu alikuwa ni muombaji, kila siku anakwenda mbele za Mungu. Na Bwana akupe roho ya uombaji. Bwana akusaidie kwa muombaji.
Amina.
Mambo mengi ya kujichanganya hautajichanganya nayo. Bwana atakusaidia kupenya kila maeneo. Shetani anafanya doria juu ya maisha ya wanadamu. Akija kufanya doria juu ya maisha yako, ataona ule ukigo wa kiungu, ule mzingiro wa kimungu atauona. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mwenyewe tuko na ile hali ya kujikagua, unajitakasa kwamba mimi ole wangu, mimi mwenye dhambi, Bwana nisamehe, kama vile Isaya alivyojiona wazi wazi. Kwa nini? Amehudhuria mbele za kiti cha enzi, ndipo akasikia sauti na mambo yametakasika. Simama kiwima, simama kiwima. Mungu ana ajenda na mtu. Akasikia sauti moja kwa moja.
Nani? Naye ni nani atakayekwenda kwa ajili yetu? Kwa hiyo mbingu ziko hapa leo katika mji wa Tunduma, zinamwangalia mtu mmoja ambaye yuko hapa Kanaani, kwamba ametengenezaje maisha yake. Haujakaa duniani kwa hasara hasara. Bwana amekuleta kwa kusudi, na ndio maana amekuita na umetakaswa. Anataka angalie mwenye kusudi la Mungu ndani ya moyo, anajionaje, anasimamaje, anajitengenezaje kwa ajili ya Bwana, ili Bwana aseme neno kwa ajili yako, kwa ajili ya lile kusudi aliweka ndani yake, ili liende lipate kutimia. Bwana amekuita kwa ajili ya kusudi, na ile kusudi halitatekelezwa endapo mtu mmoja hajajitakasa. Unapoendelea kutembea katika hali ya uchafu, unapelekea kusudi la Mungu lishindwe kutimilika. Sijajua umeitwaje, ni mfanyabiashara, ni mwanasiasa, ni mkulima, ni mmiliki wa mgodi mmoja mkubwa, sijajua Mungu amekuita kitu gani. Lakini ile ajenda ambayo Mungu ameiweka juu ya maisha yako ikae mbele yako, haitakaa mbele yako endapo maisha ya uchafu utakaa katika hayo. Isaya anapojitambua kwamba yeye ni mtu ambaye hastahili, anapojiona namna ile, anaanza kuomba toba. Mbingu zinaingilia kati, zinamsafisha. Mbingu zinaleta ajenda, kwamba kuna ajenda ya mtu mmoja katikati ya watu ama anahitaji aende, na azimwambie ni wewe tumekuona, ila tunamhitaji mtu katika dunia hii, katika mji huu, katika nchi hii, katikati ya ukoo wako, kwenye familia yako, nahitaji mtu. Nani anakwenda kwa ajili yake? Isaya akaona hakuna mwingine, mimi nitakwenda, niko tayari kuondoka. Mbingu zikampa maagizo. Mungu anayo maagizo kwa ajili yako wewe. Biashara yako inakusumbua wakati fulani, ni kwa sababu ya mwenendo umekaa vibaya, maisha hayaendi salama, hatima yako imekwama, ni kwa sababu ya mwenendo. Hatuhitaji wokovu wa plastiki. Bwana akusaidie, jitakase, uwe safi mbele ya Mungu, tengwa kwa ajili ya Mungu. Simama kwa miguu yako. Kama njia yako unaona haipendezi na mwenendo wako umekuwa ni mwovu wakati wote, na njia yako ni mbaya wakati wote, na kwenda kutokwenda kuimba wimbo huu, naomba utakuwa unachukua hatua moja kuja mbele hapa kutengeneza na Mungu wako. Yeye anahitaji kutengeneza na Mungu wake, atakaa mstari wa mbele. Yeye ambaye anahitaji kuombewa tu uponyaji atakuwa anakaa mstari wa nyuma. Bwana Yesu atusaidie.
Nitasema ndio. Ndio. Ndio Bwana. Ndio Bwana wangu. Nitasema, nitasema.
Naita tena mara ya pili. Yeye anahitaji kutengeneza na Bwana, anayo nafasi ya kupita mbele. Baada ya hapa tuna nafasi tena kukuita tena. Kama unaona njia yako haipendezi, iko mbali na Mungu, na unaojua kwamba Yesu akija dakika hii mbele ya Mungu hauendi mbinguni, ni jehanamu na kungoja. Nafasi yako iko wazi mahali hapa. Itasema ndio,
Nitasema ndio.
itasema ndio,
Ndio Bwana.
ndio,
Ndio Bwana wangu.
ndio.
Nitasema mimi. Siku ile ya kiyama. Nitasema.
Kila mmoja aende mbele za Mungu wake kwa ajili ya wakati huu. Utahitaji kuona Mungu anatenda.